Hujambo na karibu popote pale ambako umejiunga nasi, na kama tayari umeshakwisha kusubscribe nikwambie shukrani sana, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nikwambie karibu sana, kisha kwamba una subscribe na baada hapo utakuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV ambayo inapokea taarifa hizi za kimichezo zenye uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari zinazochukua nafasi. Kumbuka dirisha dogo la usajili lilifunguliwa kunako mnamo tarehe 16 Disemba, ambako Simba tangu kufunguliwa kwa dirisha hilo hawakuwahi kupata nafasi ya kusajili mchezaji yeyote, lakini Young Africans walifanya hivyo. Lakini pia kuelekea kunako mchezo wa kesho watani wa jadi, Simba wakiwakaribisha Young Africans, Simba wakiwa wenyeji wa pambano hilo kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Ni kwamba tutashuhudia pia ujio wa mchezaji mpya kiungo wa timu ya UD Songo Luis Miquissone ambaye amemalizana na mabusi hao wa Simba rasmi. Kiungo huyo tayari amekabidhiwa jezi na kocha wa timu hiyo ama kocha mkuu wa timu hiyo Sven van Broek, ambako huyu ni usajili wa kwanza wa Simba msimu huu kwenye dirisha dogo la usajili, lakini pia na moja kati ya vitu ambavyo kimechukua nafasi na kimeweza kuteka maeneo mbalimbali, lakini hilo halikutosha. Simba leo wamefanya mazoezi ya mwisho ya kujiandaa na mchezo wa tani wa jadi mepesi kunako uwanja wao wa Mo Simba Arena kule Bunju B, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Na baada ya hapo ni kwamba mchezaji huyo mpya Luis Jose Miquissone ameweza kuonekana katika mazoezi yao akishiriki sehemu ya mazoezi yao kwenye picha mbalimbali ambazo unaziona, ambako amekuwa sehemu ya kikosi hicho akionekana kufanya mazoezi na wachezaji wa timu hiyo, baadhi ya watu akionekana pia akisalimiana nao akiwa na furaha, lakini pia inasemekana huenda akapata nafasi pia kuweza kucheza kunako kikosi cha Simba kunako mchezo huo wa kesho, ambako ni moja kati ya pambano linasubiriwa kwa wingi na mashabiki ambao watajitokeza katika eneo hilo ambao wamekuwa wakiekeleza pale na pale, lakini pia kuweza kupata nafasi hiyo ambao kwa kiasi kikubwa imekuwa ikizungumzwa, lakini pia baadhi ya mashabiki vindakindaki ambao wamepata nafasi pia kulizungumzia pambano hili wamekuwa wakionyesha hisia zao za hapa na pale, lakini pia kuelekea kwenye mechi hiyo ya Simba na Young Africans kesho mapema saa 11 za jioni, ambako utakuwa ni mchezo unaopigwa watani wa jadi, lakini pia utakuwa ni mchezo wa 100 kwenye rekodi tangu kuanzisha kwa ligi kuu Tanzania bara, na utakuwa ni mchezo wa 100 kwa watani hao wa jadi Simba pamoja na Young Africans. Young Africans wakiwa wenyeji pambano hili. Charles Boniface Mkwasa naye alipata nafasi ya kuzungumza, baadaye utamsikiliza, na kocha pia wa wekundu wa Msimbazi Simba naye, lakini pia Haji Sunday Manara naye alikuwa na nafasi ya kuweza kulizungumzia pambano hilo kinaga ubaga. Lakini gumzo lililopo nchini kwa sasa ni juu ya mechi ya watani wa jadi Simba na Young Africans. Vuguvugu la mechi hiyo iko juu kweli kweli, kwa sababu kila mmoja anataka kupata ushindi mbele ya mwenzake. Kesho Januari 4 saa 11 za jioni, uwanja wa Taifa utakuwa unapata shika kwa wababe hawa kupimana nguvu, huku kila mmoja akipewa nafasi ya kushinda endapo atajipanga. Mara ya mwisho walipokutana Young Africans walilala kwa bao 1-0, huku shujaa wa Simba akiwa Meddie Kagere alifunga bao hilo pekee. Sasa safari hii Young Africans watakuwa ugenini, watataka kulipa kisasi kwa wenzao na kuhitimisha safari ya mechi 4 bila ya kushinda hata moja. Wakati wakiwa wanataka kulipa kisasi hicho, kuna watu Simba ambao wanataka kuwaangalia kwa jicho la ukaribu, kwa sababu wakiwaacha tu watawaadhibu tena. Katika makala haya kuna wachezaji ambao kwa pande zote mbili wanatakiwa kuwa nao makini sana, sababu wakiwaacha tu mambo yataharibika mapema. Meddie Kagere MK14 the Terminator, Mnyarwanda huyu yuko kwenye kasi kweli kweli, kwa sababu muda huu anakimbiza katika chati ya wafungaji wa mabao mengi, anayo 9, huku akifuatiwa na Paul Nonga na Darwesh Saliboko, wote wana mabao 7, wapo Lipuli. Bado Young Africans wanakumbuka, kwani ndiye aliyepeleka msiba msimu uliopita akifunga bao pekee la Simba, na kama Young Africans pokuwa naye makini atawaumiza tena. Kagere amekuwa mjanja sana na si rahisi kumkaba, ndio maana hadi sasa ana mabao 9. Young Africans wanatakiwa kumuinda ama kumuundia kamati ya kumzuia. David Molinga Falcao licha ya kufunga bao kwa kawaida, lakini amejitambulisha kuwa ni mtu hatari kwa kufunga bao la mabao ya faul. Simba wanatakiwa kuwa makini wasifanye makosa kwenye eneo la hatari.
Mkongomani huyu anapokuwa uwanjani si mtu wa kukaa eneo moja, kitu ambacho kinamfanya awe mgumu kutuliza mabeki wanapokutana nao. Hadi sasa amefunga mabao 4 akiwa ndiye anayeongoza kwa ufungaji kwenye mabao mengi katika klabu yake Young Africans. Miraji Athmani Sheva ameingia na zali la kipekee ndani ya Simba sababu yuko nyuma ya Kagere kwa waliofunga mabao mengi kwa klabu yake. Ana mabao 6 na mara nyingine anatumikia klabu ya silaha kuja kumaliza mchezo, yani sabu Young Africans pale ambako atamuona Sheva akiwa uwanjani wanatakiwa kuchukua tahadhari kwa sababu ni mwepesi wa kufunga sambamba na kutengeneza nafasi ya kupiga mashuti kwa wapinzani. Patrick Sibomana, jamaa amekuwa mwokozi wa Young Africans pale ambako mambo yanaonekana kuwa magumu, akifunga mabao muhimu yanaipa timu hiyo pointi katika mechi zake za ligi, lakini hata walipokuwa kwenye michuano ya kimataifa. Sibomana ambaye hata hamahati yake ya kusafiria inamuonyesha ni raia wa Rwanda, hadi sasa ameweka kambani mabao 4 huku akiwa mtu hatari katika kupiga faul na kutengeneza nafasi kwa wenzake. Simba anatakiwa kumwangalia sana. Ditram Nchimbi, ishu kubwa inayomfanya akatua Young Africans ni baada ya kuwapiga mabao 3, yani hat-trick, ambao kwenye mechi hii anapaswa kuchungwa kwani anajua kufunga, lakini pia kukaa eneo sahihi na kuwasumbua mabeki. Nchimbi alikaririwa kwamba katika mechi hii ataonyesha kwamba alistahili kusajiliwa Young Africans au la. Hiyo ni wazi atakuwa amepania, hivyo Simba wawe macho katika kumchunga. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, wakati fulani alionekana kama chemli iliyoisha mafuta na kuanza kusinzia kabla ya siku za karibuni kurudi katika uwezo wake ule wa msimu uliopita. Jeshi zima la Young Africans linatakiwa kuwa macho na Chama kwa sababu uwezo wake wa kupiga pasi za mwisho umerejea tena kwa kitendo cha kumsahau tu. Ana uwezo wa kualiza kwa kupitisha mipira kwa washambuliaji wake. Ana asisti 2 pamoja na bao 1 katika ligi. Ibrahima G Migomba Ibra Kadabra katika mechi iliyopita walipokutana ndiye aliyevaa usinga wa Young Africans akiwa kama nahodha, lakini safari hii yuko zake Simba. Young Africans wanalijua balaa jamaa huyu anapokuja swala zima la kutengeneza asisti, kwani msimu uliopita alitengeneza 17. Wanachotakiwa kukifanya Young Africans ni kutokumwacha hata nukta moja kiungo huyu, kwani akitokea hivyo atawaharibia siku yao. Hadi sasa ana asisti 3 katika klabu yake ya Simba, ambako amepata nafasi pia kuonyesha uwezo wake katika michezo kadhaa na maandalizi yaliyofanyika. Lakini balaa lingine kubwa ambalo huenda likawakumba Young Africans kama wasipokuwa makini ni kuhusiana na kiungo aliyesajiliwa kutoka UD Songo, namzungumzia Luis Jose Miquissone ama wengine hupenda kumwita Maquison, ambaye amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba akitokea UD Songo na ambako ametua nchini mapema hii leo, ambako ameweza kutambulishwa na kukabidhiwa jezi na kocha mkuu wa timu hiyo Sven van Broek, ambaye amekuwa sehemu ya kile ambacho Simba waliamua kukifanya, ikiwa ni kwa muda mrefu wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu kuweza kuona kwa kiasi gani ambavyo wana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini pia kumleta kiungo ambao kwa muda mrefu Simba walikaa kimya bila ya usajili wowote, kitu ambacho pia kimeweka katika mazingira mazuri ya kutulia na kusajili kwa utulivu kama ambavyo wenyewe walitamani. Washambuliaji wawili wa Simba Miraji Athumani na Rashidi Juma na wenzio Young Africans Tariq Saif na beki Lamine Moro watakosa pambano la tano jadi ambao litachezwa kesho Jumamosi saa 11 za jioni uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Makocha ya timu hizo mbili Sven van der Broek wa Simba, Boniface Charles Mkwasa wa Young Africans wamethibitisha rasmi kukosekana kwa wachezaji hao ambao kutokana na sababu mbalimbali. Kocha wa Simba Van der Broek amesema Miraji Juma ameshindwa kuwa fiti kwa wakati, hivyo watamkosa katika mechi hiyo. Naye pia Charles Boniface Mkwasa akaweka bayana kuhusiana na wale ambao watakosekana kwa upande wao. Nafasi ya kuweza kuwasikiliza hapa. Mimi naitwa Kevin Nova, tuna nafasi pia kuachia maoni yako kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo nakuletea kuhusiana na uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani. Na mimi kama wewe mwana Simba ungetamani kumuona kesho Luis Jose Miquissone akipata nafasi ya kucheza, na ungetamani nani aanzie nje alafu yeye aanzie katika mchezo huo kama first 11 katika mchezo huo, ambako mwalimu naye naamini ana plani zake kuelekea kunako pambano hilo la watani wa jadi, ambako Simba ni wenyeji wa pambano hilo la ambalo litapigwa saa 11 za jioni, ambalo litakuwa linakujia moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV live kabisa. Itakuwa nakujia moja ya matangazo hayo moja kwa moja kutoka dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi ni kwage nikuache na makocha hao wote, lakini pia makapteni wakiwa wanazungumzia kuhusiana na pambano hilo la watani wa jadi kati ya Simba pamoja na Young Africans katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Ni kesho, dakika 90 ndizo zitakazoamua nani atakayeibuka na ushindi, nani atakayepata matokeo anayostahili.
And family still is the most important, a bit more important than football. About the game tomorrow, we had 4 games until now in the past 10 days. We had 4 wins, so sometimes it can give you a feeling of unbeatable. But then this derby comes at the right moment because it puts you back to earth and back to reality. We are aware of the impact of that game. If you see, fans are already talking 3-4 weeks about January 4th. I know people coming from abroad, they fly in to come and watch only this game. The media today present and social media, we a lot or we couldn't. I also think that the pressure is a bit on their side because they have to catch up with us if they want to stay in the race for the championship. I think they have to beat us. So I think they have a bit more pressure than we do. We will play our game like we like to play, not more than that. It's a 3-point game, but we are well aware about impact and the image for the club and ourselves that the result will give us. My squad, everyone could train yet. And Rashid Juma, they're still not game fit. We will make them in the next couple of weeks. So for the rest, all of the players are available for me to select. We still have a training session in the afternoon to prepare the last small things towards the game tomorrow. And after the training session, I will make my final 18.
Labda kwa sababu kocha kamaliza, ongea na kocha, then wataongea na captain. Karibu Kwasa.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Ya, awali ya yote nichukue fursa hii kutoa salamu zangu za pongezi kwa washabiki wote wa mchezo wa mpira wa miguu. Hii ni mwaka mpya, kwa tujipange, tuweke strategies kwa ajili ya mwaka huu, tulete maendeleo na mapinduzi ya mpira wa miguu. Sasa tumekuja hapa leo naiwakilisha Young Africans katika mchezo wa kesho ambao mnacheza ndugu zetu wa Simba. Ni kwamba kwanza niseme wazi kwamba hii mechi ni mechi kama mechi nyingine yote ya kawaida. Kinachotofautisha ni kwamba hizi timu ni za kongwe na zina washabiki wengi, lakini pia nashangaa kwa nini mechi nyingine hatufanyi press conference kama hizi, tunangojea siku Yanga na Simba ndio tukae tufanye press conference kama hizi. Kama kweli we are serious about the game, hizi press conference zinatakiwa zifanyike mara kwa mara ili kuhamasisha wananchi na watu wengine wapenda michezo kuja kwenye game. Lakini nadhani atakuwa ameelewa kitu gani anazungumzia. Sasa niseme tu kwamba tumetoka kwenye very tough schedule ya ligi. Tumesafiri muda mrefu, kilomita nyingi, na tumetumia almost many hours kuweza kukamilisha, lakini nashukuru kwamba tumeweza kupambana tuka positive, ingawa mengine ametuletea shida kidogo, tumepata injuries kutokana na physical game ambazo tumezicheza mechi za mwisho. Tumekuwa na rekodi moja katika msimu huu kwamba mechi mbili za mwisho tumecheza na timu ambayo unbeatable, haijafungwa. Ndio mara ya kwanza tumefungua duka sisi. Kwa hiyo tunazo mbele, basi wajue kabisa kwamba na sisi Malengo yetu ni hayo hayo. Kwa hiyo kama wenzetu wameshinda mechi 4 5 mfululizo, basi na sisi tutakuwa ni watu wa kwanza kuwafunga ili zisiwe hizo zaidi ya 5. Tunaiheshimu Simba kama ni timu ambayo iko vizuri na iko pamoja muda mrefu, lakini katika mpira wa football ni kwamba kila timu inajiandaa na kuangalia strategies za mchezo, inajipanga vipi, kuangalia strong points za opponent wako, kuangalia weak points zake na kuweza kuzicounter. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri na niwahakikishie washabiki kwamba kila game inakuwa na approach yake. Kwa hiyo wasifikirie kwamba Yanga ni timu nyepesi na timu rahisi, it is going to be very hard. Na hata wao kama walikutana na timu, nadhani watakutana na timu ambayo iko very strong. Kwa hiyo nasema kabisa kwamba game haitakuwa rahisi vile, lakini sisi tuko tayari kupambana kwa kila hali ambayo itakayotokea uwanjani. Mechi za Simba na Yanga mimi sio strange. Nimekuwa toka nikiwa mchezaji, nimeweza kuwafunga nikiwa mchezaji, nimekuwa coach, tumecheza tumewafunga vile vile, kuna kipindi wametufunga. Ni timu ambayo naiheshimu, ina wachezaji wazuri, ina leadership nzuri, lakini kwenye mpira uongozi na vitu vingine vinakuwa pembeni, is only decision in dakika 90. Kwa hiyo sisi tumejipanga dakika 90 kukamilisha according to the laws of the game. Na mtazamo wetu sisi tunaomba waamuzi wachezeshe fairly, wasiangalie tu kama kuna mashinikizo yoyote, kwa sababu tumepata changamoto nyingi sana katika masuala ya waamuzi. Sitaki kuyazungumzia sana, lakini hata kwa mtu asiyejua sheria ameona na watu wengi wamecomplain, lakini ndio hali halisi ya mpira wetu, na naweza nikakiri kwamba tusipoyafumbia tukiyafumbia macho ndio tutakuwa tunadorora kila siku, tuko hapa hapa tuweze kusonga mbele. Juzi imetoka list ya waamuzi kuchezesha AFCON na sisi tumo kwenye AFCON, lakini sijui kama kuna hata mmoja wawili wameingia pale. Utanisaidia kujibu kama kuna yupo Mtanzania yote ambaye ameingia kwenye AFCON. Sasa why? Kwa sababu tunashindwa ku maintain laws of the game. Kuna timu kama Somalia, timu kama ndogo wanakuwa na watu pale kwa sababu wanasimamia vizuri sheria za mpira. Sasa mimi sitaki kusema kwamba hata kuna chochote, lakini naamini kwamba waamuzi watakuwa kwamba mechi ya kesho tutachezesha fairly according to the laws of the game, na sisi tutajitahidi kucheza kadri tunavyoweza according to the laws of the game. Na tumetrain katika strategy zetu, hatuwezi kudisclose kama tumefanya kitu gani, lakini tumeweza kujipanga. Bahati mbaya tutakosa wachezaji wawili, tuseme wawili, tutamkosa Lamine kwa sababu ana kadi tatu, na tutamkosa pia Tarik ambaye aliumia siku mechi ya mwisho, lakini the rest wote wako vizuri na wameendelea na mazoezi vizuri, na jioni tutakuwa na session ya mwisho kuweza kupolish up, kuangalia, kukumbushia yale mambo ambayo ni muhimu kwetu. Kwa hiyo naamini kwamba mechi haitakuwa rahisi kama wanavyofikiria wao, kwa sababu pia ni mapambano na sisi tumepambana na vijana wote wako vizuri na kila mtu anahamasika kutaka kucheza hii mechi. Sio mechi kwamba labda watu waiogope, wanaitaka hata kama ingewezekana tuanze leo sasa hivi hapa. Vijana nimetoka kwa kambini pale wameniambia kwamba wako ready to take off even today kama ingekuwa inawezekana, lakini kwa sababu uwanja wa TFF wameshapanga kesho, basi tusubiri kesho, sisi tutakuwa tuko vizuri. So niwatakie coach and his counterpart, siwatakii game njema, niwatakie tu mchezo mwema, kwa sababu nataka mema tupate sisi, tupate sisi, kwa sababu sisi ni timu ambayo ni kongwe na timu ni timu ya zamani. Tulikuwa tuko nyuma huko kabisa mpaka tukawa tunaambiwa tunashuka daraja, sawa, from number 17 si 18 mwakuta leo tuko number 2, number 3. So it's big achievement kwetu na big improvement. Tumekutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo naamini kwamba mechi ya kesho pia itatupa nafasi nzuri kupunguza zile points ambazo tunazo na wanaongoza ligi. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwatakie kila la heri na niondoe wasiwasi wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba labda Mkwasa ni mgonjwa. Kweli nilikuwa naumwa, lakini nimepata treatment, nimepona. Kwa hiyo sio mgonjwa tena. Atakayesema mgonjwa yeye na mimi tukipima yeye ataonekana mgonjwa. Kwa hiyo niwashukuru wale wote tuliokuwa wamenisaidia katika kuweza kufanikisha matibabu yangu, na nichukue fursa hii kwa sababu sijawahi kupata kukaa na kuongea na waandishi wa habari toka nimepata recovery. Nawashukuru wadau wengi, nashukuru kampuni ya Sunshine Group of Companies, namshukuru viongozi wa Yanga wamenisaidia, namshukuru pia Hans Poppe kama shemeji yangu, sio kama Simba mtu mpira, hapana. Mke wangu anatoka Iringa, Hans Poppe anatoka Iringa, wanashare mtaa. Kwa hiyo is my brother in law. Nashukuru pia familia ya Mheshimiwa Lukuvi walichangia nao kuniweza kuniwezesha na wadau wengine mbalimbali.
Kwa hiyo niwashukuru, nichukue nafasi hii kupitia kwenu waandishi nifikishe salamu zangu kwa wananchi wote kwamba niko vizuri na wasinione kwamba labda wakiniona basi na matatizo ya pressure. Pressure sina toka nimefanya operation last year mpaka leo ukinipima niko normal. Na wote hapa mliokuwepo tukipima nadhani 50% hapo wote wagonjwa. So ili niseme niondoe wasiwasi kwamba niko fit na niko tayari kupambana, na mimi nitasimamia timu ipate matokeo mazuri.